Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bado tuko katika surati Dhuha. Naam. Katika surati Dhuha hii bila shaka ni sura tusema ya Mtume saa sallam, sifa zote anazopewa yeye na maelekezo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu juu yake, namna alivyokuwa makubwa. Anamkumbusha si kwa swala la kwamba hujui, bali unajua, lakini takriri, kutilia nguvu yale anataka kusema Mwenyezi Mungu. Ilipokuja swala mfumo huu, audhu billahi minash shaitani rajim, alam yajidka yatiman faawa, yani naam, wajadaka yatiman faawaka, alam yajidka yatiman faawa. Je, hakukukuta kwamba ni yatima, faawa, akakupa makazi pala pa kukaa, ukapata shelter, kata pala pa kujistiri. Alam yajidka, hakukuona wewe ka, alam yajidka yatiman, ukiwa ni yatima. Na yatima kwa maana neno istilah lughatan, alyatim huwa alinfirad au alfard min kulli shay, kitu kimoja kimoja kila kitu, kinyume na jozi pea, kimoja kimoja itwa yatim. Na mtu ukisema huyu yatimu al-abawain, baba zake wawili wote makosa. Kwa kilugha huwa al-infirad, kwa mtu peke yake, kitu pekee. Lakini kiistilah na kidini, al-yatim as-saghir alladhi faqada abah, yule mdogo ambaye aliyempoteza babake alifariki. Wa huwa duna as-sin al-bulugh, wa huwa dun as-sin al-bulugh, hajafika umri wa kubaligh, huwa ndio anaitwa yatima. Alam yajidka yatiman, alam yajidka kaha, yani wewe Muhammad hajakukuta wewe yatiman. Faawa, asli ya neno faawaka, ile ka yajidka faawaka, huwa asli ya neno, lakini imeondoshewa ile maf'ulun bih, mtendo wewe, ka ile hapo imeondoshwa, faawa basi kakupa makazi. Na mara nyingi unapopunguza kitu kama hivi inakupa nini eh? Inakupa maana ausa, kubwa zaidi. Lama yuhdhafu almaf'ul bih, ikiondoshwa maf'ul bih inakuwa hivi litattasi'u dilala, ili nini makusudio yawe marefu makubwa zaidi, kila unachokifikiria kinaingia pale. Aina gani faawa? Ndio kwa maana tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukizungumza uyatima wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatanakal, na swala litakuja, kwa nini amezaliwa yatima? Kwa sababu watu walizoziona labda ikawa ndo hizi lakini Mwenyezi Mungu kajalia awe yatima, azaliwe na babake yuko tumboni, ikawa anahama kutoka kafiri mpaka kwenda kafiri, mlezi kwenda kwa mlezi. Kaanza kwanza na yeye miezi minne, ndio kwanza miezi minne akapelekwa kwa Bibi Halima Saadia huko jangwani apate kujifunza kulelewa na kujifunza lugha fasaha ya lugha ya Kiarabu. Mara nyingi huko ndo unapoipata katika town, mara nyingi lugha mbalimbali zinaingiana katika nini, pahala pa hadhara, pahala pa nini pa maendeleo, watu wanakuja kwa biashara, kwa hivyo lugha zinagongana na watu wanakutana pale wakiwa na dialect, lahja mbalimbali. Kwa hivyo lakini wanapokuwa kwenda katika sahara, katika jangwa, wanakuwa wanaleleka na kupata lugha safi kabisa.
Kwa hivyo katoka kutoka nyumba kwenda nyumba, kamchukua Bibi Halima Saadia. Kwanza alikuwa kwa mamake Amina binti Wahab, alafu akachukuliwa kulelewa, alafu baadaye katika watu wa kutajwa katika kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa na babake amefariki na yake katika tumbo la mamake. Kwa hivyo kazaliwa hajamuona babake, kafia Madina kwa wajomba zake kule Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipozaliwa kuna huyu mtumwa wa Abu Lahab, Bibi Thuwaiba al-Aslamia. Huyu bibi akaenda kambashiria mbio bwana wake Abu Lahab kwamba Bi Amina ameshajifungua mtoto wa mdogo wako Abdullah, ni ndugu yake Abu Lahab. Abdullah mtoto Abdul Muttalib, Abu Lahab mtoto Abdul Muttalib, kina Hamza, kina Al-Abbas, kina wa mwanzo mkubwa wao kabisa Al-Harith, na yeye kijana bwana. Al-Harith kawa mtu mzima mzee hata watoto wake wengine wadogo kama utafikiri ni baba au babu, mwanae mkubwa wa mwanzo, ukiwacha kina Abu Talib baadaye wakaja wakati na kati, na Hamza na Abbas hawa mwisho mwisho tena baina yao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu na ami yake miaka miwili mitatu. Hamza ami yake Mtume, mtoto Abdul Muttalib, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abdullah ndugu yao kina Hamza, unajua matumbo mbalimbali. Lakini huyu Hamza na Abbas walikuwa rika moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti miaka miwili mitatu. Kwa hivyo walikuwa wanacheza pamoja, kinyume na Al-Harith ami yake mkubwa kabisa mzee kishakuwa naye mtoto mdogo. Abu Lahab furaha yake kwamba mtoto wa mdogo wake Abdullah na Abu Lahab mdogo, lakini tabbat yada Abi Lahab, ameangamia Abu Lahab kwa vile kupinga kwake dini, jua kwamba ni ami yake Abu Lahab Quraish, lakini anastahiki moto. Na huyu Thuwaiba ni wa mwanzo kumnyonyesha katika kumnyonyesha Bibi Amina binti Wahab, mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akimnyonyesha hata Thuwaiba alikuwa akimnyonyesha. Alimwacha huru, furaha yake kwamba mke wa mwana wa ndugu yake ambaye kishafariki Madina, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam kafariki kule Madina, lakini furaha yake Abu Lahab kamwacha huru Thuwaiba. Watu wa kutajwa ni Thuwaiba. Mtu wa pili akawa anamlea hasa Umu Aiman, jina lake Baraka, Umu Aiman, ambaye kaishi naye kamlea udogoni na mpaka amesilimu na yuko hai tuzimani, akahajiri kenda Madina kutoka Maka mpaka akafariki na akaolewa na Zaid ibn Haritha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam yajidka yatiman faawa, anasema Mwenyezi Mungu katika aya hii, hajakuona kwa yatima akakupa makazi ukakaa. Faawa bimaana kwamba nini? Ma antau linsan an tatawalla amrahu, jambo lake kulibeba wewe, jukumu lake katika malezi, kumtia katika malezi yako, katika kivuli chako, katika riayatika wa fi dhillika wa fi janahika, kumtia katika masulia yako. Hii ndio maana kiawa. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye aliye katika kutakafal, wamemkafiri watu wengi. Kwanza kenda kwa Halima, alafu baadaye mamake akamlea mpaka alipofika miaka 6, alafu baadaye alipofariki mamake akamchukua babu yake mwaka 7 na 8 kaishi kwa babu yake Abdul Muttalib. Baada hapo, kabla hajafa, akamkabidhi mtoto wake Abdul Muttalib, naye Abu Talib. Abu Talib kwa amri ya babake Abu Talib, huwa Abdul Muttalib, naye ni babu wa Mtume Muhammad, akamchukua kumlea mpaka kuja kwa Uislamu na akiwa katika nyumba ya Abu Talib kama ni mlezi wake, ami yake na baba wa Saidina Ali, Ali ibn Abi Talib. Lakini malezi yote aliyopata, malezi makubwa aliyopata kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kafara kubwa ni kafara Mwenyezi Mungu aliyesema alam yajidka yatiman faawa faawaka, yeye ndio alokulea malezi na akimlea kwa utuzimani, kwa jicho la malezi kama alivyosema fa innaka biayunina, uko mbele ya macho yetu katika malezi yetu. Na ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, alisema nini? Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, alinilea ni Mola wangu mlezi, akanilea vizuri kabisa. Naam. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam amepata kila maelekezo na mwelekeo kwa sababu ya tarbia rabbania. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya uovu. Mwenyezi Mungu amemkinga na kila baya, amemkinga na fusuq na uchafu, amemkinga na kila kitu cha uovu, na akampamba kwa tabia, kila tabia njema. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa malezi ya Mola wake amekuwa kuongoka na kustahiki kuwa pekee kwa kupigwa mfano, na akaamrisha kwamba walakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna kigezo chema cha kufata, kigezo chema cha kufata huyu Muhammad, kwa sababu nimemlea mwenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hivyo alivyokusudia. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam, ukiuliza kwa nini amezaliwa yatima, watu wanakaa wana speculate, wanatafuta sababu. Nakumbuka Sheikh Kishki wa Misri siku moja alisema, kwa nini amezaliwa yatima? Hata akija duniani asiseme abi abi, aseme rabbi rabbi asiseme baba baba, aseme mola wangu mola wangu, awe khalisatan kwa Mwenyezi Mungu tuna kwa kazi anayompa. Naam, lakini wamesema Mtume saa sallam alipokuwa amezaliwa yatima, kwa hivyo inakuwa malezi yote na maelekezo yote mwenyewe Mwenyezi Mungu alikuwa akimweleza, na ile atakapokuja kupewa utume asije kusema ni athari ya babake na mamake, utajiri wa babake, athari ya nini, nguvu za babake, mwelekezo wa babake, amekuwa directed afanye vile, kamranda babake kila kitu, tabia zote kafunzwa na babake. La wallahi, kafunzwa na Mola wake, kazaliwa yatima. Hadha din kana min tawjih wa irshad min Allah, kwa hivyo imekuwa tarbiyatan min Allah, malezi kutoka kwa Allah mwenyewe wahdahu. Na maana ingelikuwa babake katika kibaru Quraish, makureish wakubwa wa leaders wao ndio nini. Kwa hivyo sasa tukachukua kwa wazee wake, hajapata kwa Mwenyezi Mungu. La, anataka Mwenyezi Mungu iwe nini awe khalisatan liwajhillah. Amejifunza kila kitu kwa muda wake, alikuwa hajui chochote, akashushiwa wahi na akashushiwa kila kitu, mwongozo na maelekezo yote kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na ingelikuwa amezaliwa na yeye ana ulwa, ana pawa, ana nguvu katika watoto matajiri, katika watu wenye kutoa amri tu katika starehe, majdi waljah walmal, basi hizi zingelikuwa nini na athari juu ya utume wake atakaokuja kupewa. Kwa hivyo ataingiliana baina ya utume wake na zile starehe alizokuwa nazo. Wewe kwa sababu ulikuwa mtoto wa kibepari, mtoto tajiri, kwa hivyo sitaweza kuwa kama wewe. La, maskini fakiri kaamrishwa na Mwenyezi Mungu, anatenda na wewe unatakiwa ufuate, iwe uswa kwako, kigezo.
Kwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika amezaliwa akiwa ni yatima, na tunajua sisi kwa mayatima mara nyingi wanakuwa hawapati malezi ya kutosha ya kuchungwa sana. Baba yake wa kumlea au mama yake wote wanakuwa hawapo, inakuwa mtoto anazurura ovyo. Lakini huyu jua kwamba ni yatima, hajafata mitindo ile inayofuatwa na yatima wenziwe. Alikuwa ni mwe kama kwamba alikuwa anaelekezwa katika kila jambo la kheri. Ni dalili kwamba kafalat rabbina, kafala Mola wetu ilikuwa juu yake. Kwa hivyo ukamilifu wake wa kigezo kudwa, awe ikiwa yatima hali nyinyi msio kama yatima. Kwa hivyo li ghair aitamu wafate kwamba huyu yatima anatuongoza. Mfano mzuri, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa mfano umeona kwa Mtume sasa mnapata ruwaza njema, liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, anayemtaka Mwenyezi Mungu, anayetaka siku ya Kiyama aingie peponi astarehe, basi mfuateni. Kuzaliwa kwa yatima katika sababu hikma zilizokuwemo nyuma yake jambo hili ni kwamba utaona kwamba mtoto anapoinukia yatima anakuwa hapati kila kitu kiko amewekewa tayari, ametandikiwa carpet apite tu, la, anaishi maisha ya ugumu, maisha ya tabu, maisha ya dhiki, maisha kubeba majukumu, tahammul, anatahamal masulia kadha kadha, na hii anamwandaa Mwenyezi Mungu ili awe ni mwenye sifa zote za kuweza kubeba jukumu la kulingania watu katika dini. Na katika jumla ya kwamba Mwenyezi Mungu tarbia min Allah, malezi yake kwamba mtoto huyu ilikuwa rahisi sana kwenda kukaa kuabudu masanamu kama watu wengine, watu wanaona anafanya na angelifanya, lakini Mwenyezi Mungu amemwepusha na yote haya, amemwepusha na ibadatu al-asnam wal awthan na kufanya muharramati yaliyoharamishwa, akawa mbali na yote haya. Alam yajidka yatiman faawa, faawa, akakupatia makazi pamoja na tabia njema ulizofunzwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 10, 12, anasema alimfuata ami yake Abu Talib katika biashara kwenda Sham, na alipofika kule Busra alikutana na rahib mmoja. Rahib anaitwa Mtawa wa Kinasara, Mtawa wa Kinasara anaitwa Busra. Na huyu alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kijana akasema, hadha sayyidul alamin. Huyu miaka 12 bado. Dalili na ishara, walikuwa wakisoma vitabu kama huyu Busra alipobashiria, na yeye ndo kwanza miaka 12, au aliposhushwa wahi, aliposhushiwa wahi na Jibril akaenda mbio kwa Waraka ibn Nawfal, alipopiga kelele, zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, mfunikeni mfunikeni, naona homa naona baridi. Bibi Khadija akamchukua kwa binamu yake Waraka, na yeye anasoma vitabu vya Nasara, akaambia huyu ndio atakayekuja kuwa mtume kama Musa na Isa, tena utamfukuza katika nchi na nitamtetea ikiwa niko hai. Kwa hivyo hao walikuwa na vitabu, walikuwa dalili zile zimo katika vitabu vya Injili walikuwa wakisoma. Akasema hadha sayyidul alamin, huyu Buhaira anasema hadha rasulu rabbil alamin, hadha yab'athuhu Allahu rahmatan lil alamin, atampa utume huyu awe ni rehma kwa ulimwengu wote. Hivi ndivyo walivyosoma katika vitabu. Na alipoulizwa kwa nini umesema hivyo, akafanyia hafla kubwa. Akamwambia wewe nani? Akaambia mwanao. Akaambia la, si mwanao wewe, usinidanganye. Mwanao vipi? Akaambia mtoto mdogo wangu. Ehe, babake yuko wapi? Babake ashafariki tumboni. Ambia huyo ndo nataka mimi, huyo ndiye, sie babake wewe, wewe ami yake tu. Huyu babake kafariki tumboni. Hivi ndio tulivyosoma katika vitabu. Na huyu ndio atakayekuja kuwa mtume rahmatan lil alamin, sayyidul alamin. Tena nakwambia kwa hali hii, mrejeshe huko kulikotoka, usikamilishe safari yako kwenda Sham na biashara.
Mrejeshe huko kabla hajauliwa na Mayahudi. Alama zake alipoulizwa Abu Huraira, huo unasema huyu mtume umejuaje wewe? Au unatunga tu? Kaambia la, lam yabqa shajar wala hajar, hakujabakia la mti wala jiwe illa kharra sajidan. Hiyo ndo alama kubwa, utupoona miti inasujudia na mawe na kadhalika, wingu linatanda linamfuata. Hizi ni alama za utume, mrejeshe. Hivi ndivyo walipokuwa wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ahlkitabu kabla. Mwenyezi Mungu huacha dalili kwa mtume ajayo daima, na kwa mtume aliyekuja hupewa dalili za mtume aliyopita. Tukisoma katika sura Safat, watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim salamun ala Ilyasin. Tumeacha alama kujulikana kwamba alikuweko mtume na kaumu yake ikaangamizwa. Anaacha watarakna alayhi fil akhirin, fil akhirin, tunawacha habari zake njema kwa wanaokuja baadaye, na wanaokuja pale ambao wanaonyeshwa athari ya wale waliopita. Kwa hivyo mlolongo wa mitume kuja na maangamizi yatokea kwa kaumu za mitume mbalimbali, habari zake zilikuwa zinajulikana. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawasomea Makureshi, alam tara kaifa faala rabbuka biad Ad Iram dhat imad, watu wa Ad walivyoangamizwa, wa Thamud qaumi Saleh, wa Thamuda alladhina jabu sakha bilwad, wa Firauna dhil autad. Hawezi kaumu zote tatu zimeangamizwa. Wani Makureshi walikuwa hawajui, walikuwa wanajua habari hizi. Kwa hivyo walikuwa wanaacha habari kabla. Kwa hivyo katika vitabu vyao inaandikwa atapokuja mtume huyu atakuja mtu katika sehemu gani, sehemu ya Madina yenye mitende mingi, atakuwa na alama katika bega lake kama pesa hivi kubwa, ala katifi alamati nubuwa, alama ya utume katika bega lake. Na kwa hivyo habari hizi walikuwa wanazijua. Na napenda kule sehemu za Arabuni wanakuwa watoto wanafundishwa namna gani ya kukumbuka toka akiwa wadogo, miaka miwili mitatu minne, wanaimba nyimbo ndogo ndogo za kutaja sifa za mtume zote wanazitaja. Unaposoma katika tarikh unamjua Thuwaiba wa mwanzo kumbashiria bwana wake Abu Lahab, Abu Lahab kwamba Bi Amina ameshajifungua akamwacha huru. Tunajua Umu Aiman Baraka ndio wa mwanzo kumlea, Saida Halima Saadia ndio mlezi wake, alimchukua jangwani akawa anamlea, na ndugu yake nani anaitwa Shaima, wakinyonya pamoja, na akiridhika kidogo anakataa baadaye ili Shaima apate kunywa. Na wakaja kukutana watu zimani katika walipopigana katika vita Bani Saad, akienda mimi Shaima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtambua, kumjua kwamba huyu ni ndugu yangu, akawacha huru watu wake wote. Na watu kama hawa wametajwa nani? Abu Talib ni mlezi wake mkuu, baada ya miaka 8 mpaka alipofariki mwenyewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana miaka 10 ya kupewa utume. Miaka 10 baada ya kupewa utume ndio ami yake anafariki, akimtetea katika kila jambo, ili Makureshi wasimue wala wasimuudhi wasimtese. Jua kwamba hajasilimu kama ulivyosema tarikhi, lakini kafanya kila juhudi toke akiwa mdogo mpaka utuzimani, akimwekea ihtiramu na heshima kubwa ya mtoto wake huyu kuliko hata mtoto wake katika malezi yake. Nasema kwamba kule wana kama vitu wanatoa kasida ndogo ndogo kwa watoto wajifunze. Watoto wetu wote wanaposoma kule Arabuni wanasoma kama kuna nyimbo moja maarufu, si nyimbo ya kasida, wanasema nini? Wanakuja nyumbani watoto wanaimba kila mara, Muhammadun nabina ummuhu Amina abuhu Abdullah mata maraa. Muhammad nabina, Muhammad mtume wetu, ummuhu Amina, mamake Amina, Amina bint Wahab, abuhu Abdullah, babake Abdullah, mata maraa, amefariki babake naye hajamwona. Abu Talib ammu, Abu Talib ami yake, Abu Talib ammu, Kan bidafi anhu, alikuwa akimtetea na akimlinda kila pahala asipigwe. Wa Sayyida Halima murdhi'atil karima, Bibi Halima alikuwa mnyonyeshaji wake mkarimu. Karima. Wa Sayyida Khadija zawjatul amina, na Bibi Khadija ni mke alikuwa mwaminifu kabisa. Qad ulida fi Makka mata fi Madina, amefariki, amezaliwa Makka, amekufa Madina. Maneno kama haya mtoto anasoma, anakuja nyumbani mpaka sisi tuzihifadhi pia pamoja na watoto wetu wanaposomesha, unapata habari za Mtume kwa ufupi toka mdogo, hawezi kusahau. Sasa kila akiuliza mamake nani, Umu Amina, anajua Amina bintu Wahab. Baadaye tunasoma mtoto zaidi, lakini yale akitaka kukumbuka nani alikuwa akimnyonyesha, ngoja niimbe Muhammadu Nabina Umu anakumbuka. Kwa hivyo ni system nzuri za kutia maalumati kuhusu mtume wako na watoto wakiwa wadogo bado hata wanainukia na hali yote hapo. Wangapi ametaja? Ametaja mwenyewe mtume, ametaja mamake, babake, ametaja Abu Talib ami yake aliyomlea, ametaja aliyomnyonyesha, aliyomtaja, ametaja hata Bibi Khadija na habari zake, amezaliwa wapi, amekufa wapi. Kwa hivyo hizi ni habari ambazo nini katika tunavyozungumza katika masala ya kwamba hii aya inasema nini? Alam yajidka yatiman faawa, faawa au bimaana faawak, kwamba Mwenyezi Mungu amekuwa sababu ya kupata malezi na makazi mazuri na akichungwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na masala kwanza, alam yajidka yatiman faawa, mambo matatu yametajwa, na la pili kawajadaka dhalan fahada, na amekukuta watu wanasema umepotea, dhalan fahada, akakuongoa. Dhalan hii mtu isimpitikie akasema kumbe alikuwa akapotea, yani kaingia katika kufuru. La hasha lillah. Anaposema wajadaka dhalan, wengine wakataja katika tafsiri zipo kwamba alipokuwa mdogo amepotea katika vijiji, katika mitaa ya Madina, wakaja wakamchukua watu wakampeleka kwa ami yake Abu Talib. Dhalan, umepotea hujui njia, akakurejesha mpaka kwako. Wengine wanasema wakati Bibi Halima Saadia alikuwa anataka kumrejesha kwa wazee wake akiwa na umri wa miaka 5, alipofika njiani akapotea mpaka akaonekana, akarejeshwa kwa wazee wake, kwa sababu watoto wadogo mara nyingi kule akizaliwa wanakaa miaka 2, alafu baadaye wakitaka kuongeza wanaongeza miaka 2 mingine, wanakaa nje ya majumba yao ya Maka katika majangwani, anapelekwa analelewa na wale wanaoishi jangwani, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa miaka 5 kwa Bibi Halima Saadia, akilelewa na kufunzwa lugha, fasaha ya lugha, utamu wa lugha asli unaipata kutokana na watu wa jangwani, sio huku michanganyiko changanyiko lahaja, watu wanatoka kila pahala, wanatoka Sham, wanatoka Yemen, wanatoka wapi, wanakuja pale kwa biashara nini Maka na kwa ibada ya kuabudu masanamu na kuizunguka Kaaba na nini, lugha mbalimbali zinakutana. Kwa hivyo mila mbalimbali zinakutana, na kwa mtoto anachanganya mambo mengi, lakini kule jangwani inakuwa wanajifunza vile wanavyoishi wale katika lahja yao ya ufasaha wa lugha tofauti, na hii ni jambo ambalo linajulikana sana katika maisha wakati ule. Wajadaka dhalan fahada, amekuta umepotea. Ikiwa amepotea, basi sio kupotea katika aqida. Katika aqida haihusiani hiyo na Mtume sala sallam. Dhalan wanaposema fahada laysa bimaana alkufr wala alaqida, inma kana lam ya'lam, alikuwa hajui kaifa yaabudu llaha wa kaifa yusalli, Alikuwa hajui hukumu alhalali walharam, alikuwa hajui namna gani vya kumwelekea yule aliyemuumba. Fakana fi hira, muhtar, confused, hajui afanye nini. Ndio kwa maana alipokuchanganyikiwa huku, ilikuwa kila baada ya muda anafika karibu na umri wa miaka 40, akawa anakwenda katika pango Ghar Hira, anakwenda kutafakar, wazungu wanasema meditation, anakwenda kumeditate na kuitafuta haki. Huyu Mungu wa kweli ni upi? Namna gani tumwabudu? Ni sifa zake zipi? Hii meditation Waarabu wanaita atahannuth, mshazungumza sana siku nyuma, atahannuth. Kwa hivyo anakaa kule muda siku 40, siku ngapi hivi anakaa, kisha anarudi anatafuta dini ya haki. Ndipo huko alipomshukia Jibril kwa aya za mwanzo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kama tulivyosoma leo katika sala. Kwa hivyo alikuwa Mtume saa sallam ghafilan an umuri diniya, alikuwa hajui katika mambo ya dini. Ndio maana akapewa utume, akapewa kazi ya kubaligh. Alikuwa hajui namna gani vya kumwabudu Mwenyezi Mungu, akafundishwa hukumu zote na bayani alhalal wal haram, baada ya kushushiwa wahi na kupewa kazi hii na kushushiwa Qur'an. Kwa hivyo hizi ni katika jumla ambayo Mwenyezi Mungu anavyoeleza kwamba wajadaka dhallan fahada bahithan anil haq, mpotea hujui haki iko wapi, lakini sio kwamba kwa sababu hajaabudu hata siku moja sanamu. Tasimama hapa inshallah, bihadha naktafi, wallahu alam.